Jambo, karibu. Leo tunaenda kujifunza namna gani kuweza kupata namba yako ya NIDA. Ni njia rahisi sana, nimeandaa video fupi ambayo itakuwa na muda mfupi pia. Kwa hiyo kuwa na mimi, jitahidi kuangalia video yote, utaweza kupata na kuelewa namna gani unaweza kupata namba yako ya NIDA. Ni rahisi sana. Na kuomba usubscribe kama bado hujasubscribe, uwe wa kwanza kupata video zangu ninapokuwa natoa. Ya like, share, comment. Naam. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutaenda kwenye application yetu ya Google, tabonyeza, taandika neno NIDA. Ukiangalia kwa juu hapa kuna sehemu imeandikwa fahamu namba ya NIDA, utabonyeza. Utasubiri kidogo, ina load. Naam, nitakuja jaza taarifa zako kwa usahihi ili kufahamu namba yako ya utambulisho. Kwa hiyo utajaza jina la kwanza, jina la mwisho la kwako ambayo ulitumia katika usajili, tarehe ya kuzaliwa, jina la kwanza la mama, jina la mwisho la mama. Then utaingiza hizi password kama zilizoandikwa hapa, kama zilivyoandikwa zote kwa usahihi. Kwa hiyo utaanza kwa mfano jina la mwisho, utaandika kama ulivyoandika information zako zote za kwenye kipindi unafanya usajili. Naam, kwa mfano namna hiyo. Utaandika password kama ilivyoandikwa hapo. Kama ni herufi kubwa andika kwa herufi kubwa. Utatuma. Utasubiri. Imekuletea hapa, unaweza ukaona kabisa namba yenyewe ndio hii hapa, namna hiyo. Kwa hiyo ni njia rahisi sana, nadhani umeweza kuona namba yenyewe imekuja kama ilivyo. Kwa hiyo ukifanya hivyo utapata namba yako kwa urahisi zaidi na wala haihitaji chochote. Kikubwa uwe na MB chache tu kwa kuandika jina la kwanza, jina la mwisho, tarehe ya kuzaliwa, jina la kwanza la mama, jina la mwisho la mama, unaingiza neno siri. Kwa hiyo ni njia rahisi sana, na kuomba uweze kusubscribe na kushare ili kila mtu aweze kufaidika na channel hii. Karibu Shibooks TV, kuna video nyingi sana tunaletea. Kwa video nyingi endelea kuangalia Shibooks TV, utapata mambo mengi. Karibu sana, nasema asante.